Mfanyabiashara na mwandaaji wa matukio anayejulikana kama Mr. Tonge Nyama amemwandikia barua ya madai Nandy pamoja na kufungia wimbo wake wa Tonge Nyama kwenye YouTube kwa madai kuwa jina la Tonge Nyama limetumika bila idhini yake kwa manufaa ya kibiashara. Nandy amesema kuwa kabla ya wimbo huo kutoka rasmi kwenye challenge mojawapo aliyoifanya, aliwahi kupokea barua kutoka kwa mwanasheria wa Mr. Tonge Nyama akimuonya kuhusu matumizi ya jina hilo. Hata hivyo, aliamua kuendelea na project hiyo kwa sababu aliamini ni wimbo, hivyo ni sehemu ya sanaa. Lakini mara tu baada ya wimbo kutoka, Mr. Tonge Nyama ameibuka na madai ya kisheria yakimtaka Nandy kumlipa shilingi milioni 200 kwa kuwa brand, yani chapa yake imetumika bila ruhusa. Nandy ameeleza kuwa amepata hasara kubwa kwa sababu aliwekeza fedha nyingi kwenye uandaaji wa wimbo huo, yani visualizer hiyo ambayo ilikuwepo YouTube, na hakutarajia kufutwa kwa kazi hiyo bila maelewano ya awali. Nandy ameandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema: "Bro, naandika kwa uchungu sana na alia kwa hasira sana. Nilikuwa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube. Investment yangu yote mnataka izime sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo. Umetaka niumie, nirudi nyuma. Hii siwezi kuvumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante." Hicho ndicho ambacho amekiandika Nandy kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa sasa bado haijafahamika kama hatua zaidi za kisheria zitafuata, lakini hali inaonyesha mgogoro huo unaweza kufika mbali. Katika posti inayofuata nitakuwekea barua hiyo ambayo aliandikiwa Nandy ikiwa na madai ya kisheria. Nitakuwekea pamoja na tafsiri yake. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Mimi ni Ibrahims.